BMG pamoja daima.
Mimi kwa dini yangu tunafundishwa samehe saba mara ngapi? Kwa hivyo nisitoke hapa bila kuomba msamaha. Yawezekana kama nimekukosea, nielewe kabisa ninaposema, kama nimekukosea naomba unisamehe. Natumia neno kama kwa sababu kuna wengine niliwakosea nikiwa najua.
Waka na waka.
Niseme kwa nini niliwakosea kama nikiwa najua. Kwa mfano, kama kuna mtu yeye aliona kwamba akichukua hela ambazo zilikuwa zimelenga kwenda kwa wananchi itakuwa halali yake, mimi nikamzuia zikaenda kwa wananchi, huyo nilimkosea.
Waka na waka.
Kwa sababu moyoni kwake alikuwa na nia ambayo kwake ni njema, lakini mimi kwa sababu nilikuwa natimiza wajibu wangu nilikataza hilo. Kwa hivyo nikamkosea, na yeye naomba nisamehe. Na wengine kwa bahati mbaya bila kujua niliwakosea. Basi nashukuru sana, mjue kwamba mimi wote walionikosea nimewasamehe. Asanteni sana.
Nimesamehe, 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 baki na amani.
DJ yuko wapi wewe DJ? Uko vizuri, nimekuaminia.
Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ni mwenyeji sana. Utaniruhusu dakika moja, kaka yangu Chale njoo hapa. Mwenyeji njoo hapa.
Asante sana.
Yeza kwanza, Eminza.
Asante sana.
Ali, Eminza. Naomba tumemchagua Mheshimiwa Rais tarehe 28 bila kupingwa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Misungwi hapa mambo ni mazuri. Nataka nikuthibitishie, Misungwi iko imara, Misungwi iko timamu, Misungwi imetulia na itatulia kama mpira unavyotulia pale katikati. Nataka nikuhakikishie kwa kodi mlilolipa tangu nilikuwa mkuu wa wilaya, mkanitoa mkanipeleka mkuu wa mkoa miaka mitatu, ningelishindwa kweli kuongoza kajimbo kadogo kama haka, nitakuwa na wakati niko Arumeru, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulikuwa unanipa maelekezo na hakika nilikuwa nayachapa vizuri, ndio maana mkaamua kunipandisha ndani ya mwaka mmoja nikawa mkuu wa mkoa. Sasa mkuu wa mkoa miaka mitatu, hivi kweli jamani, nilikuwa naongoza mkoa wenye square kilomita 52,000, ni sawasawa na mkoa wa Mwanza, Simiyu, Shinyanga na Geita, unapata Manyara peke yake. Eneo hili kati mpaka 27 wakaosha kweli. Nataka niwaambie wana Misungwi, laleni mkiwa mmepumzika, mmepata mwakilishi sahihi, uwezo upo, nguvu zipo na akili zipo, Misungwi itaenda mbele. Nimshukuru sana kakaangu Kitwanga, amekuwa rafiki yangu wa muda mrefu, amenifundisha mengi na amefanya mambo mengi sana kwa faida ya Wanamisungwi hapo alipoishia, na hakika nimejifunza mengi, nilishaiva vya kutosha, nitayasukuma kuanzia hapo alipoishia kwenda kule ambapo Mungu anatuongoza. Wanamisungwi, kunyweni maji.
Kunyweni yaingie mpaka tumboni, yakifika yatulie. Mna uhakika kwamba mna mbunge, na nataka niwahakikishie mbele ya Mungu kazi itafanyika na Misungwi itasimama imara vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba sana fikisha salamu zetu kwa Dr. John Pombe Magufuli, mwambie wana Misungwi wanampenda, Misungwi wanamhitaji, na tarehe 28 watampigia kura nyingi haijapata kutokea. Wangapi watampigia Dr. John Pombe Magufuli? Wangapi watampigia Dr. John Pombe Magufuli? Wangapi watampigia Dr. John Pombe Magufuli? Mheshimiwa Waziri Mkuu, popote utakapokuwa tarehe 29 na kuendelea, angalia Misungwi umefanya nini. Utakutana na 100% wana Misungwi watapiga kura, na hakika kura hizi ni za uhakika, na wana Misungwi huwa hawadanganyi. Wakisema wamesema, na wakimaliza wamemaliza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Mimi mkutano huu sio wa kwangu, mimi nitakuja kuzungumza na wana Misungwi, tutapanga siku ambayo itakuwa ni mwafaka. Leo ni siku yako, karibu sana Misungwi. Mungu akubariki kwa kazi nzuri na kubwa unaoifanya, akuongoze na kujalia kuondolee mabaya yote kwenye mizunguko yako. Amina. Mungu akubariki.
Haya, asante sana. Sasa nataka nimkabidhi Mheshimiwa mbunge ilani ya Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa diwani wa hapa tulipo Misungwi awe hapa ili waanze kuitumia kutekeleza majukumu haya watakapokuwa wamefikia hatua ya kuapishwa. CCM oye! Haya, tumewasikia hapo.
BMG pamoja daima.